Usiku wa kuamkia tarehe 28, URUSI ilifanya mashambulio makubwa sana ndani ya nchi ya Ukraine. Magharibi wameyaita large scale overnight attack. Wengine wakasema explosion reported all over Ukraine. Wengine wakasema missile rain in Ukraine cities. Yote haya ni kuonyesha ukubwa wa mashambulio ambayo URUSI alifanya ndani ya Ukraine. Ni mashambulio makubwa sana. Mashambulio yalitumia masaa 9. Alafu wanasema ilikuwa ni combined operation. Maanake nini? Miji yote ilipigwa kwa wakati mmoja. Miji iliyopigwa ni Kiev, mji mkuu, Lviv, mji ulio karibu na Poland, na Odessa. Nitakwambia kwa nini hii miji imepigwa sana hii. Kiev ni mji mkuu. Unajua vita inavyofika mji mkuu, manake mwenzako anakuonyesha kwamba anakuweza. Yaani kwa staili yote ile anaweza akakumaliza. Ndio tafsiri ya kupiga mji mkuu. Na PUTIN huwa anapenda kupiga mji mkuu kwa kuterrorize. Yaani kama kutisha hivi. Kwa anapiga piga labda sehemu za infrastructure, yani energy infrastructure kama upande wa magharibi wanavyopenda kusema. Lviv imepigwa kwa sababu silaha nyingi ambazo Zelensky anapewa zinapita Lviv, hazipiti sana Odessa. Odessa mkubwa wa kazi muda wote anapiga, na ashamwambia kuanzia day one Odessa ni ya kwake. Ndio maana siku ya kwanza tu PUTIN anaingia mji mkuu alikamata Odessa. Odessa ni bandari. Sasa Zelensky anategemea sana Lviv kwa sababu ni karibu na Poland. Kumbuka Poland ni nchi ya NATO na NATO ndo anamsaidia Zelensky. Kwa hiyo Lviv inapigwa sana. PUTIN amejibu haya mashambulizi yalikuwa ni nini? PUTIN amesema hili ndilo jibu sahihi ya Zelensky kupiga nchi yake kwa kutumia makombora ya long range kutoka kwa Wamarekani. Ametaja wazi, hili ndilo jibu sahihi. Anayejua Kiingereza, nimeweka subtitles za Kiingereza hapo kwenye hiyo video ya PUTIN akiongea, akitoa mrejesho kwa wananchi wake, vita inaendeleaje. So nilikuwa ni operation kubwa sana. Kuna mtangazaji mmoja hivi wa CNN alikuwa anahojiwa na mwenzake, akasema Ukraine inazidiwa kila nyanja. Akasema manpower, yani watu Warusi ni wengi kuliko Ukraine. Alafu akasema kuna neno lingine linatumika outgun. Outgun ni kiasi gani cha artillery au tanks, yani vifaru wewe unavyo kulinganisha na mwenzako. Unajua vita ya kisasa mnaonana kabisa kwa kutumia hizi drone. Kwa unaona kabisa wenzetu wanatukaribia, let's say wana tanks hizi vifaru labda 10, alafu nyie mnaopambana nao mna vifaru 4. Kwa sababu drones huwa zinaonyesha ama general wanaona kabisa hii power ya hawa jamaa ni kubwa, kwa hiyo ni bora tuondoke. So wanaonana live live. Kwa yule mwandishi, yule mtangazaji wa yule mripota wa CNN akasema, hadi anaongea mpaka anatia huruma kwamba haiwezekani. Watu wanasema pressure mpya ambayo Zelensky anapewa na Joe Biden ni wanasema lower the recruitment age. Recruitment age ya Ukraine ni miaka 25. Yaani miaka 25 ndo mtu unaenda kule mstari wa mbele wa mapambano. Na umesha qualify kwenda vitani miaka 25. Sasa Joe Biden anamwambia Zelensky kwamba ashushe mpaka miaka 18. Imagine, sasa miaka 18 si bado ana akili ya kitoto. Mtoto wa miaka 18 unampeleka front line kupigana. Doesn't make any sense. Kwa hiyo pressure mpya ambayo Zelensky anapewa ni kwamba lower your recruitment age from 25 to 18. Hao ndo NATO wanaokusaidia, ndo wanachokuambia. Wao wenyewe wanajeshi hawana, wamejaza mashoga, wanategemea kuja kuvuna Afrika, India na Amerika Kusini ndo wawe na wanajeshi. Alafu wewe unakuambia lower your recruitment age. Hivi wasaidizi wa PUTIN ni akina nani? Iran. Iran ana mashoga? Hana. Korea Kaskazini. Korea Kaskazini kuna mashoga? Hakuna. PUTIN anasupport mashoga? Hakuna. Alafu mtu unakuja kwenye comment unasema eti NATO Marekani wana nguvu. Ndugu, zamani vita ilipiganwa kwa vyombo vya habari sana. Sasa enzi ya controlled media imekufa, uhalisia unaonekana na wao wenyewe wanakiri. Shida ni kwamba wenyewe wanakiri udhaifu wao. Hii operation ilikuwa kubwa sana ndugu, deadliest operation. Vyombo vya habari vya magharibi vimedai kwamba PUTIN ametarget energy infrastructure, yani kawakatia umeme. No, PUTIN huwa akiwapiga Ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu zangu. Putin ana roho mbaya ambayo huwa mnawaza. Na kama mnavyosemaga kwenye comment kwamba kama ana uwezo wa kuichukua nchi yote si aichukue. Kumbuka baada ya hii vita atakayeijenga Ukraine ni Putin, sio Marekani. Na Putin hataruhusu Marekani iijenge Ukraine. Never. Ile miji ambayo ameikamata, kumbuka ameshaijenga. Mji kama Mariupol umejengwa mpaka wenyewe magharibi wameshangaa. Magharibi wameripoti Mariupol imejengwa vizuri mno. Kumbuka Mariupol iliharibiwa vibaya sana, na hakuna watu wana staili mbaya ya kupigana kama Warusi. Warusi wakiteka mji, kama tufanye mfano kama Kariakoo, majengo yote wanayafanya magofu yote. That's their style. Yaani wanaangamiza mji wote, wanaofanya juu chini chini juu, alafu wanaujenga upya wakishamaliza. So Putin anapigana kwa tahadhari kwa sababu anajua baada ya vita wa kuijenga Ukraine yeye, kwa sababu Ukraine ni mali yake. Kila siku anakumbusha Marekani lazima aondoke pale, hatafanya jambo lolote. Kwa hiyo Putin anapigana kwa caution kwa sababu anajua baada ya vita lawama ni kwake. Wale watoto wakisikia njaa watakwenda kwake. Sasa hivi kuna wa Ukraine kibao wako ndani ya Urusi, nadhani wengi mnalijua hilo, na wanawasiliana na wenzao walioko nyumbani. Kesho na kesho kutwa vita ikiisha, wa Ukraine wakisikia njaa watakwenda kwa Putin, wa Ukraine wakitaka gesi watakwenda kwa Putin. Hawawezi kwenda Marekani. Marekani ana nini? Tuongee ule ukweli. Kwa chakula chao, gesi yao, maisha yao yote, hata kabla ya ugomvi kuanza walikuwa wanapata gesi bure kutoka kwa Putin. Walikuwa wanalipia service charge. Service charge si bure tu. Kwa mfano wewe maji unalipia kwa hapa Tanzania, unit moja ya maji watu tunalipaga sijui 2000 sijui elfu ngapi. Je, ukiambia unit moja ya maji ulipe 500, si service charge sawa na bure tu? Nimekupa mfano. So wa Ukraine ni mali ya Putin, kama ilivyo Canada ni mali ya Marekani, Mexico ni mali ya Marekani, Ukraine ni mali ya Putin, Poland ni mali ya Putin. Wote waliomzunguka wote hawawezi kupumua bila Putin. Georgia wako kwenye machafuko. Machafuko ya Georgia, kuna upande kuna support wa Marekani, kuna upande wana support Putin. Ndio maana Georgia machafuko hayaishi. So nimeona ni wa brief kinachoendelea sasa hivi. Nchi nzima imepigwa zile strategic areas ambazo zinaweza zikasaidia masuala ya kijeshi. Yeye mkubwa wa kazi amesema amepiga ammo depot, yani maghala ya silaha na vile viwanda vidogo vidogo vya kuzalisha silaha ndio amepiga, ndio mkubwa wa kazi ameripoti. Alafu kingine kuna tatizo linaendelea katika jeshi la Ukraine. Wa Ukraine wanajaribu kuzalisha makombora yao wenyewe ambayo yakipelekwa katika uwanja wa mapambano yanafeli, hayalipuki yanavyotakiwa. So ni tatizo lingine linalowatafuna Ukraine kwamba their home produced missiles are not effective on battlefield. Ndio maneno yanayotumiwa na watu wa magharibi. Makombora wanayozalisha wenyewe hayawasaidii yanavyotakiwa, hayalipuki kwenye na kufika kwenye target husika. Hilo ndio tatizo lingine linalowatafuna wa Ukraine. Na magharibi wanadai ndani ya wiki hii ambayo inakwenda kuisha, Putin amejiongezea shamba ambalo ukubwa wake ni sawasawa na nusu ya London. Mimi sijui London ni kubwa kiasi gani, ila BBC, CNN ndo wanavyodai kwamba the amount of land gained by Russian troop within this week is the size of half of London. Sasa sijui London ni kubwa kiasi gani mpaka waseme kwamba huyu bwana ndani ya wiki amejikatia shamba ambalo lina ukubwa sawa na nusu ya London. Alafu wanadai kwamba Putin troops are advancing in all front line. Maanake nini? Kwamba vikosi vya mapambano jinsi vilivyojikatia lile shamba, yani shamba zima linasonga mbele. Unajua sometime kwenye vita kuna upande unasonga mbele, kuna upande unakuwa stagnant, kuna upande unaba una retreat. Kwa Putin vikosi vyake vyote all front line are moving forward. Yani kuanzia kule labda tuseme huku, yani kuanzia mashariki mpaka magharibi kote kunasonga mbele inavyotakiwa. Na hiyo ni ripoti inayotolewa na magharibi, sio upande wa Urusi, kwamba all front line are moving forward. Na Putin alikuwa Kazan, kuna sentensi ameitoa hatari sana. Amesema ndani ya dakika moja, dakika moja ina sekunde 60, anaweza akapiga mji wowote ulio ndani ya Ulaya. Within 1 minute I can strike any city within European Union. Yeye mwenyewe kasema I can strike any target within 1 minute with my new weapon. Kutumia silaha yangu mpya naweza nikapiga mji wowote ndani ya Ulaya kwa dakika moja. Unajua kuna kitu kimoja utakiwa ujue.
Urusi inapigana vita mbili kwa wakati mmoja. Urusi inapigana vita moto hii ambayo inapigana Ukraine, kajikatia mashamba na kuongeza shamba lake, alafu at the same time inapigana vita baridi ya kuwaonyesha magharibi ina silaha gani kali likitokea la kutokea la vita ya tatu ya dunia. So Russia is currently waging in two major war, hot war which is in Ukraine and Cold War to show the Western what kind of new weapon, advanced weapon it can use in a World War III in case it starts. Lazima ulijue hilo. So Putin anapigana vita mbili kwa wakati mmoja, wakati magharibi wao sijui hata wanapigana vita gani, ya kumsaidia Zelensky ambayo wamefail kwa sababu walimdanganya dogo, au vita baridi ya kumwambia Putin kwamba tuna hichi, so you better watch out. Sasa kila wakisema tuna hichi au tutamsaidia dogo hivi, Putin ndo anaonyesha silaha kali zaidi. So ndugu, hicho ndicho kinachoendelea ndani ya Ukraine na ndicho kinachoendelea katika vita ya Putin na magharibi. Putin bado anasema Ukraine ni mali yake, so magharibi wapige mahesabu yao ya kuondoka. Trump is coming in, hatujui atafanya nini. Hiyo ndo update ya kinachoendelea Ukraine.